Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni furaha yangu kukukaribisha tena katika kipindi hiki kifupi ambacho natamani kushare na wewe ujumbe wa neno la Mungu. Nataka tutafakari swali hili pamoja, alafu tutapita kwenye maandiko tuone, je, maandiko yanasema nini kwa habari ya hili jambo. Nataka tuangalie kwamba je, mtu akiwa na matendo mema, kwa maana ya kwamba asiwe muongo, asiwe mzinzi, asiwe mlevi na mambo mengine kadha wa kadha yanayofanana na hayo, je, anaweza kuingia katika ufalme wa milele? Hilo ni swali ambalo ningetamani pamoja tupate kujiuliza, halafu kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutapata majibu wakati huu pamoja. Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe. Jibu ni hapana. Kwa ile kwamba mtu anayo matendo mema, kwamba anayafanya hayo yote yaliyo matendo mema, huwezi kumuona akiiba, huwezi kumuona akiua, huwezi kumuona akizini, huwezi kumuona akifanya chochote kile ambacho kwa jinsi ya kibinadamu kinaonekana ni kilicho chema. Hiyo haimpi tiketi ya kuingia ufalme wa Mungu au kuhesabiwa haki mbele za Mungu, kwa sababu ndani ya huyo mtu bado inakuwa imekaa ile asili ya Adamu wa kwanza ambayo maandiko yanaita asili ya dhambi. Tunaposoma kwenye maandiko kwenye vile vitabu vya Mwanzo, tunaonyeshwa ya kwamba Adamu wa kwanza, kwa sababu ya ile hali ya kutokutii, maandiko yanazungumza yeye ndiye aliyekuwa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni. Lakini ukiangalia, ukisoma kwenye maandiko, hakuna mahali ambapo panaonyesha Adamu aliua, panaonyesha Adamu aliiba, panaonyesha Adamu alizini, panaonyesha Adamu alifanya chochote kile ambacho kinafanana na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunachokiona ni kwamba kuna maelekezo ambayo Adamu alipewa na Mungu ayafuate, na hayo maelekezo alikula, na alipokula manake na yale maagizo ambayo Mungu alimpa, na kwa sababu hiyo ikawa ni sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo yeyote ambaye anaonekana ana matendo mema, hafanyi mambo ambayo yanafanana na makosa, bado mbele za Mungu anaonekana kutengwa na Mungu, anaonekana kuwa mbali na Mungu, kwa sababu kinachomfanya mtu akubalike au aonekane mbele za Mungu ni msafi, ni mtakatifu, ni mwenye haki wake, ni ile asili ya uungu kuwa ndani ya huyo mtu. Na maandiko yanazungumza, yanasema kwamba kwenye kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro ile sura ya kwanza mstari wa 4, maandiko yanasema tuwarithi wa tabia au asili ya uungu ndani yetu. Na hiyo asili ya uungu au tabia ya uungu imeletwa na Yesu Kristo, ambapo Yesu Kristo maandiko yanamuita Adamu wa pili, kwamba Adamu wa kwanza alikuwa ana asili ya uungu ndani yake, ambayo hiyo asili ya uungu ndani yake ilikuwa haijui dhambi, ilikuwa haijui koti wa ujuzi wa mema na mabaya maingia kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo mtu anapokuwa anazini, anapokuwa anaiba, anapokuwa anaua, kinachofanya afanye hayo ni kwa sababu ya asili ya dhambi iliyo ndani ya mtu. Kwa hiyo Yesu alipokuja, alikuja kushughulikia asili ya dhambi ambayo Adamu wa kwanza alisababisha ikatokea. Na ndio maana maandiko yanazungumza, yanasema yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa mwenye dhambi. Maanake Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja akiwa hana dhambi. Kwa hiyo kwa sababu alikuja kushughulikia asili ya kwanza ambayo Adamu wa kwanza aliiharibu, ambayo ilikuwa ni asili ya uungu ndani ya mtu, asili isiyojua dhambi, asili isiyojua kosa. Kwa hiyo Adamu wa kwanza alipokosea alisababisha ile asili ya uungu isiyojua dhambi itoweke na iingie asili ya dhambi. Kwa hiyo tokea hapo vizazi vyote vilivyokuwa vinakuja baada ya Adamu vyote vilikuwa chini ya asili hiyo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia kwenye bustani ya Edeni, maandiko yanazungumza kwamba Mungu alimpa Adamu uhuru wa kula matunda yote isipokuwa tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kwa tafsiri hii manake hata tunda la uzima au mti wa uzima Adamu aliruhusiwa kula. Lakini unaona baada ya Adamu kuwa amekosea, Adamu ameasi yale maelekezo aliyokuwa amepewa na Mungu. Mungu anaweka walinzi kwenye ule mti kulinda usiku na mchana. Alafu Mungu anamtoa Adamu katika bustani ya Edeni.
Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Mungu aliamua kuweka walinzi kwenye ule mti wa uzima, halafu akamtoa Adamu kwenye bustani ya Edeni? Ni kwamba kile kitendo cha Adamu kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya yakafungua macho yake, akaanza kujua kipi kilicho kibaya na kipi kilicho kizuri. Kwa hiyo kwa sababu ya kufunguliwa macho yake na kuanza kugundua na kujua kipi kilicho kibaya na kipi kilicho kizuri, tayari dhamira yake ikawa imeshafunguliwa, dhamira yake ikawa tayari imeshapewa uwezo wa kuanza kujihukumu na kujua kwamba hapa nimekosea, hapa sijafanya kitu kilicho kizuri. Na ndio maana baada ya kuwa Adamu amekula yale matunda, Mungu hakumchukia au Mungu hakumkimbia. Bado tunaona Mungu anamwendea Adamu, anamuuliza Adamu uko wapi? Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Adamu akamkimbia Mungu. Kwa hiyo baada ya Adamu kumkimbia Mungu, Mungu akajua kwamba huyu mwanadamu ameshakosea, na kwa sababu ameshakosea na ile asili ya uungu ndio iweka ndani yake imeshaharibiwa, nikimruhusu akienda kula matunda ya mti wa uzima tena, manake ataishi milele akiwa ametengana na mimi. Kwa hiyo Mungu akaamua kuweka walinzi kwenye mti wa uzima. Kumbuka kabla ya hapo aliruhusiwa kula mti wa uzima. Kwa hiyo na uzima wake aliyokuwa nao, ile asili ya uungu aliyokuwa nayo ilikuwa ikitokana na ule mti wa uzima aliyokuwa akiula. Lakini baada ya kuwa amekosea, Mungu anaweka ulinzi kwenye ule mti ili kwamba Adamu asije akala yale matunda ya mti wa uzima na akaishi milele, lakini akiwa ametengana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa baada ya hapo Mungu anatengeneza mpango mwingine wa kumrejesha mwanadamu aliyokuwa umepotea na yeye na mwanadamu, lakini mwanadamu ndiye aliyepoteza uhusiano na Mungu, kwa sababu hata baada ya kukosea Mungu alimwendea Adamu, lakini Adamu ndiye aliyemkimbia Mungu. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mazingira tena mengine ya kurejesha ule uhusiano uliokuwa umepotea kati ya Adamu na yeye Mungu. Na ndipo anakuja Yesu Kristo, mfano wa Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuwa mwanadamu sawa kama Adamu, aliyekuwa na nyama kama Adamu, aliyekuwa anasikia maumivu kama Adamu, aliyejaribiwa kama Adamu. Lakini utofauti wa Adamu wa kwanza na wa Adamu wa pili ni kwamba Adamu wa kwanza alipojaribiwa alitenda dhambi. Na ukiangalia kwenye maandiko, nimesema maandiko yanamuita Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Maanake Adamu wa kwanza ni yule wa bustani ya Edeni, na Adamu wa pili ni huyu Yesu Kristo anayetoka mbinguni. Sasa angalia, kwa sababu Adamu wa kwanza alikosea na kosa lake lilikuwa ni kutokutii maelekezo aliyopewa na Mungu. Adamu wa pili, kwa sababu anakuja kusahihisha makosa ya Adamu wa kwanza aliyoyakosea, na yeye anajaribiwa vile vile kama Adamu wa kwanza alivyojaribiwa. Jaribu la Adamu wa kwanza lilikuwa ni chakula, kwa sababu Mungu alimwambia usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo anaposema usile, maanake ni kitu ambacho alikuwa anakula. Lakini ukitafakari kwa jinsi ya kawaida unaweza ukaona ni chakula kama chakula, lakini kile Mungu alichokuwa kikizungumza kilikuwa ni habari ya taarifa kwamba usile, usitumie, usifuate maelekezo mengine yaliyo nje na maelekezo niliyokupa. Kwa hiyo ukisoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 4 ukianza mstari wa kwanza pale wa tano mpaka wa tano pale, inaelezea habari ya Yesu Kristo, inaonyesha alivyojaribiwa kama Adamu wa pili. Nimesema Adamu wa kwanza alijaribiwa kwenye chakula, na kwa jaribu hilo likamfanya kutokutii mbele za Mungu, na kwa sababu hiyo dhambi ikaingia ulimwenguni, na dhambi ilipoingia ulimwenguni ikaleta mtengano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini Mungu alikusudia aishi milele na mwanadamu akiwa na fellowship. Kwa hiyo Yesu anakuja kama Adamu wa pili. Maandiko yanasema Adamu wa kwanza atoka katika ardhi, lakini Adamu wa pili atoka mbinguni, ambaye ni Yesu Kristo. Na yeye vile vile, mstari wa kwanza kitabu cha Luka sura ya 4, Shetani anakuja na mjaribu, anasema, kisoma pale, anakuja na mjaribu, anamwambia, basi ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liamuru jiwe hili liwe mkate. Yesu anamjibu anasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo unaona, Adamu wa kwanza alijaribiwa kwenye chakula, lakini alipojaribiwa alitenda dhambi, manake aliasi maagizo na maelekezo ya Mungu, akala kile kitu ambacho Mungu alimwambia asile. Na Adamu wa pili, Yesu Kristo, naye anapokuja anajaribiwa kwenye chakula kile kile kama jaribu la kwanza la Adamu wa kwanza. Kwa hiyo kwenye mazingira haya kuzimu walijua wana uwezo wa kumwangusha Adamu wa pili kama walivyomwangusha Adamu wa kwanza kwa kutokutii, kwa kula kile ambacho Mungu alimwambia ishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunapata hapa ufunuo ni kwamba Adamu wa kwanza Mungu alimpa neno ambalo angeweza kuishi nalo maisha yake yote. Ndio maana Yesu anasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Kwa hiyo kumbe Adamu wa kwanza alitakiwa kuishi kwa lile neno ambalo Mungu alimpa. Neno lipi? Usiale matunda ya mti huu, ndilo neno ambalo Mungu alimpa Adamu, na kwa hilo alitakiwa kuishi. Lakini Adamu akala kitu ambacho Mungu hakumwambia ale. Yesu anakuja kujaribiwa kama Adamu wa pili. Tunaona jaribu la kwanza Yesu anashinda. Na kilichokuwa kinatafutwa kwa Yesu pale kilikuwa kinatafuta utii, kile kile ambacho Adamu wa kwanza alijaribiwa na akapoteza utii mbele za Mungu, ikawa sababu ya dhambi kuingia ulimwenguni. Unaona, shetani hakuishia hapo, anamletea jaribu jingine la pili, anamletea jaribu la tatu. Baadaye anaona ameshindwa, ndipo anaamua kuondoka. Lakini haya majaribu yote ambayo shetani alikuwa akimjaribu Yesu Kristo yalikuwa yanatafuta utii wa Yesu Kristo. Maanake kama naye Yesu Kristo angekula ule mkate ambao Ibilisi alimwambia ale, maanake pale pale angekuwa ameanguka mfano wa Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kwamba Mungu ameutengeneza mpango wa kurejesha uhusiano uliokuwa umepotea kati ya Adamu wa kwanza na Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuja kama Adamu wa pili na anatuonyesha kwamba yeye ndiye mwanadamu wa kwanza tangu kuwekwa misingi ya dunia ambaye alipojaribiwa hakutenda dhambi. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alikuwa sawa na mwanadamu, lakini alipojaribiwa hakutenda dhambi. Kwa hiyo hapa sasa, baada ya Yesu kujaribiwa na kutokutenda dhambi, ndipo Yesu alipoonyesha ushindi, alipoonyesha kumshinda Ibilisi kwa mara ya kwanza hata kabla ya kwenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya kushughulika na ile asili ya dhambi iliyokuwa ndani ya mwanadamu. Swala la mtu kuiba, kuzini, sio kufanyaje, hayo ni matokeo au ni matunda ya ile asili ya dhambi iliyo ndani ya mtu. Kumbuka Adamu wa kwanza hakuiba ili awe amefanya dhambi, hakuua ili aonekane amefanya dhambi, hakuzini maagizo aliyopewa na Mungu, na kwa sababu hiyo ikafungua mlango wa dhambi ndani ya mwanadamu. Adamu wa pili. Lakini yeye alipojaribiwa akatii, na kwa sababu ya kutokutii, manake wale wote wanaomwamini Yesu Kristo wanapokea au wanaonekana mbele za Mungu na wao ni watii kwa mfano wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nimeuliza mwanzo nikasema, je, mtu anapokuwa na matendo mema, kwamba anakuwa si mzinzi, anakuwa sio mwizi, anakuwa sio mwongo, je, anaonekana ni mwenye haki mbele za Mungu? Nikajibu hapana, kwa sababu hata kama asipoyafanya haya, lakini ikiwa ile asili ya dhambi ndani yake haijashughulikiwa, bado huyu mtu maisha yake yote ataishi akiwa yuko ametengana na Mungu, na hata baada ya kuondoka kwenye maisha haya ya mwili bado hawezi kwenda kuingia ufalme wa milele, kwa sababu ile asili ya dhambi ambayo ilikuwa inamfanya mwanadamu kupoteza uhusiano wake na Mungu haijashughulikiwa, na mwenye uwezo wa kuishughulikia hiyo asili ya dhambi ni Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo alipokuja akamshinda shetani kwenye majaribu ambayo Adamu wa kwanza alianguka, lakini bado alipochukuliwa na kupelekwa msalabani, maandiko yanasema Yesu Kristo alikuwa mtii. Kwa hiyo unaona Biblia au Mungu anatuonyesha kwamba Yesu alikuwa mtii zaidi au kumshinda Adamu wa kwanza ambaye alianguka kwa kutokuwa mtii. Kwa hiyo Yesu akatii hata mauti ya msalaba, na kwa sababu hiyo kila anayemwamini Yesu Kristo ndani yake anarejeshewa ile asili tena ya uungu iliyokuwa ndani yake, sawasawa na kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4, maandiko yanasema tuwalithi wa asili au tabia ya uungu ndani yetu. Kwa hiyo anayemwamini Yesu Kristo na kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maanake huyu mtu anarudishiwa tena ile asili ya uungu isiyojua dhambi, ile asili ya uungu yenye utakatifu, ile asili ya uungu yenye haki ambayo Mungu alimuumbia Adamu wa kwanza bustani ya Edeni, na alitaka aishi hivyo kabla ya kuasi. Kumbuka, Adamu wa kwanza alipoasi, watu wote walihesabiwa mbele za Mungu ni wenye dhambi. Lakini pia vile vile kwa Adamu wa pili, kwa kutii kwake, wote wanaomwamini Yesu Kristo wanapata kuhesabiwa mbele za Mungu ni wenye haki, na asili na tabia ya uungu inawakalia ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza akaishi maisha yake yote ni mtenda mema, hafanyi yayo makosa, haui, hafanyaje, lakini bado mbele za Mungu akawa anaishi maisha yake yote hapa duniani na umilele wote kama vile Adamu wa kwanza.
Kwa sababu ya ile asili ya dhambi ambayo haijashughulikiwa ndani ya mtu, ambayo hiyo asili ya dhambi mwenye kuishughulikia ni Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, yeye anasimama kama mpatanishi kati yako na Mungu. Unapomwamini Yesu Kristo, manake Yesu Kristo anakuwa amekulipia au amekufanyia yale yote ambayo kwa jinsi ya kawaida wewe usingeweza kuyafanya kwa sababu ya ubinadamu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, mbele za Mungu unasimama kama mwenye haki, kwa sababu kama vile ambavyo tulikuwa chini au tulikuwa mfano wa Adamu wa kwanza katika hali ya kuanguka, katika hali ya dhambi, vile vile tunapomwamini Yesu Kristo tunafananishwa na mfano wa Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunasimama mbele za Mungu tukiwa na asili ya uungu ndani yetu tena, asili isiyokuwa na dhambi, asili isiyokuwa na kushindwa, asili isiyokuwa na magonjwa, kwa sababu maandiko anasema amelaaniwa yeye aangikwaye msalabani. Kwa hiyo Yesu alifanyika laana ili wale wanaomwamini wapate kuhesabiwa wenye baraka. Lakini pia maandiko anasema kwa kuchubuliwa kwake au kwa kupigwa kwake tuliponywa. Kwa hiyo unaona hivi ni vitu vinavyokuonyesha kwamba Yesu alifanya kwa niaba yetu, ili sisi tunapomwamini Yesu Kristo tunaingia kuwa watoto wa Mungu, tunaingia kuwa wenye haki wa Mungu, tunaingia kuwa warithi pamoja na Kristo sawasawa na ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nipate nafasi ya kushare na wewe, na wewe ambaye hujapata nafasi ya kumpokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vizuri ukaamini kwa moyo wako na kwa kinywa ukakiri, ili upate kuhesabiwa haki mbele za Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kukufanya uhesabiwe haki mbele za Mungu. Na kumbuka, kilichofanya Adamu wa kwanza kuonekana ametenda dhambi ni kwa sababu ya kutokutii maelekezo na maagizo ambayo Mungu alimpa, na kwa sababu hiyo kilichokuwa kimekufa sio mwili wake, kwa sababu baada ya kukosa pale Adamu aliishi miaka mingi mbele tena, karibia miaka 900 aliishi, lakini kilichokuwa kimekufa ndani yake ilikuwa ni roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanazungumza, anasema msiwaogope wao wauao mwili wasiojua cha kufanya juu ya roho, ni afadhali muogopeni yule mwenye uwezo wa kuua roho na mwili pamoja. Kwa hiyo kilichokuwa kimekufa kwa Adamu ilikuwa ni roho yake, ambayo hiyo ndiyo iliyokuwa imetengana na Mungu. Ingawa kwa jinsi ya mwili alionekana bado yuko na uhusiano na Mungu, lakini kwa jinsi ya rohoni kulikuwa na utengano na Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuja, amekuja kuturejeshea tena ile hali ya ushirika na Mungu kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema. Amen.